Mais cintura. Vamos lá. Retrocesso diagonal, vamos lá trabalhar.
Vijana hawa wa Angola hawako hapa kujiburudisha, la hasha, ila wanafanya mazoezi ya kila wikendi kwa ajili ya maandalizi ya sherehe za birthday na sherehe za harusi huko Luanda. Semba, ngoma ya kitamaduni ya Angola, inajulikana sana kama Kizomba na ndiyo ngoma wanaofanyia mazoezi kabla ya kualikwa kucheza katika sherehe za harusi na nyinginezo.
A diferença da Kizomba.
Tofauti kati ya Kizomba na Semba ni mdundo. Kwa Semba, mdundo hujitokeza zaidi na mdundo huwa wa kasi kidogo. Densi ya Kizomba, mdundo unakuwa taratibu kidogo.
Kizomba ina maana ya sherehe katika lugha ya Kimbundu, mojawapo ya lugha za Angola. Densi hii ya wapenzi ilianza karibu miaka 30 iliyopita na ilienea kwa kasi kote Angola kabla ya kuvuka mipaka ya kimataifa. Densi ya Kizomba sasa imependwa na kukubalika duniani kote na inafunzwa maeneo ya mbali kama vile mjini Johannesburg nchini Afrika Kusini na mjini New York nchini Marekani. Haya yote yanafanya mratibu wa tamasha la densi Mario kujivunia sana.
Não é? O mundo é um mundo que precisa de
Dunia yetu inahitaji mapenzi. Hapa tunacheza Kizomba na miili yetu inakaribiana. Ulaya na kwingineko hawana densi kama hii. Wakiipata densi hii kutoka Afrika, watu huanza kucheza pamoja hata wasipojuana. Inawafanya wajisikie joto na ndiyo maana inapendwa kila mahali. Kizomba ni mapenzi, ni muujiza wa Kiafrika.
Kizomba associou-se um bocado a esta sensualidade, a esta magia africana.
Lakini Mario anatumai kuwa umaarufu wa Kizomba hautasababisha kupoteza asili yake. Moyoni mwake, Kizomba ni ngoma ya familia yenye kuhitaji ufundi. Wakati mili inagusana na kuyumba polepole kwa mdundo wa polepole, hiyo si Kizomba tena, bali ni tarakshina, toleo la kusisimka la ngoma.
Felizmente o mundo
Kwa bahati mbaya watu huchukua vipengele fulani tu vya Kizomba, lakini kwetu sisi ni utamaduni wetu. Watu wanajaribu kukifanya Kizomba kitu cha mvuto, kitu cha kuchukiza. Inashangaza kwa sababu kwetu ni jambo zito sana, ni utamaduni wetu na njia zetu za kujitegemea, kujieleza.
É a nossa forma de expressar.
Neno Kizomba sasa linatumika katika mitindo mbalimbali ya muziki yenye mvuto wa kisasa kama vile R&B. Lakini ikiwa baadhi ya watu hawatakubaliana kila wakati juu ya lugha inayotumiwa kueleza ngoma ya Kizomba au asili yake, wanaweza kukubaliana na jambo moja, kuwa ni wakati wa sherehe. Maureen Medza, Mwanzo TV.